Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. E bana, wakati tukielekea kushuhudia Kariakoo Derby, mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha miamba wa soka nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club kutoka mitaa ya Kariakoo Dar es Salaam. E bana, bado tetesi zimezidi kushika kasi kuhusiana na beki wa Young Africans anaitwa Mwamnyeto kuhusishwa kujiunga na Simba Sports kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya beki Henock Inonga ambaye inaelezwa kwamba msimu ujao inawezekana asiwepo kutokana na klabu nyingi kumuhitaji, na yote kwa yote ni kutokana na mambo makubwa ambayo ameyafanya kwenye michuano ya AFCON akiwa na timu ya Congo ambao walifika hadi hatua ya robo finali kwenye michuano ya AFCON, na moja kati ya wachezaji ambao walionyesha kiwango bora kabisa ni pamoja na Henock Inonga. Bwana, of course Congo walivuka hata robo finali wakaenda nusu finali, sema wakaenda kutolewa. Sasa imeelezwa kwamba Inonga kwa hivi sasa mkataba wake ndani ya Simba umeelekea mwishoni kabisa, upo ukingoni, na baadhi ya mabosi wa Simba wamejaribu kuzungumza naye, lakini bado yeye mpaka hivi sasa hajafanya uamuzi kama ataendelea kusalia ndani ya Simba ama hataendelea kusalia ndani ya Simba. Sasa katika kuhakikisha kwamba pengo lake linazibika vizuri, au hata kama atasalia ndani ya Simba basi nafasi yake inapata mtu mwingine ambaye anaweza kacheza pia kipindi ambacho yeye hayupo, ni pamoja na Mwamnyeto ambao kwa hivi sasa vigogo wa Simba Sports, tetesi zinaelezwa kwamba wanaiwinda saini yake, na Mwamnyeto ndani ya Young Africans naye pia mkataba wake unaelekea ukingoni. Kwa hiyo kwa hivi sasa ni Young Africans kupambana kumbakisha Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amekuwa na kiwango bora kabisa pindi anapokuwa ndani ya Young Africans. Kumbuka huyu ni captain anapokuwa dimbani kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo kwa hivi sasa lazima kivumbi na jasho, mabosi wa Yanga pia waweze kuweka fedha kwa Mwamnyeto ili kuhakikisha kwamba wanambakisha ndani ya Young Africans, ili hata kama itatokea kuna klabu nyingine imemhitaji huko, basi asije akaondoka akiwa kama free player, aondoke kwa gharama kubwa zaidi. Tunajua kuna utofauti wa mchezaji kuondoka akiwa amemaliza mkataba wake na mchezaji kuondoka akiwa bado ana mkataba ndani ya klabu fulani. Kwa hiyo hizi ni tetesi ambazo zinazidi kushika kasi, lakini mwisho wa siku ukweli utajulikana tu kwamba Mwamnyeto anabaki ndani ya Young Africans au kweli anatimkia ndani ya Simba Sports. Na je, Simba atambakisha Henock Inonga Baka ama watashindwa na atatimkia kwenye clubs nyingine ambazo zinafanya vizuri pia barani Afrika? Yote kwa yote kupitia hapa hapa Umela Media utafahamu kila kitu, hakuna jambo ambalo litakupita bila kufahamu mtazamaji. Asante, naendelea kutufuatilia.